Tunaendelea. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Rashid Ali Abdallah, mbunge wa Tumbe, sasa aulize swali lake.
Ni jambo la kusikitisha sana kwa wananchi wanaosumbuliwa na saratani kuchelewa kupatiwa huduma katika hospitali ya Ocean Road. Je, serikali inalifahamu jambo hilo na inachukua hatua gani dhidi ya tatizo hilo? Naibu Waziri Dr. Kigwangalla anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Ali Abdallah, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Serikali inalitambua sana tatizo la upatikanaji huduma za matibabu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road na inafanya juhudi za ziada katika kuhakikisha changamoto hizi zinatatuliwa kwa kiasi kikubwa kama sio kuisha kabisa. Serikali pia hugharamia matibabu ya saratani kwa wananchi wake wanaobainika kuwa na ugonjwa huo. Mahitaji ya dawa za chemotherapy za kutibu saratani kwa mwaka 2015 2016 ilikuwa ni shilingi 7.2 bilioni, na katika kukabiliana na changamoto hiyo, wizara imekuwa ikiongeza budget kwa ajili ya kununua dawa za saratani kupitia MSD na kuzisambaza kupitia hospitali husika, hususan taasisi ya saratani ya Ocean Road. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2011 serikali kwa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa ya Bugando ilianza ujenzi wa taasisi saratani katika hospitali hiyo. Taasisi hiyo itaongeza uwezo wa kukabiliana na ugonjwa wa saratani ambao hapo awali umekuwa ukitibiwa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road pekee. Mradi huo wa ujenzi wa jengo hilo lenye vyumba maalum 6, vyumba yani vinaitwa bunkers, kwa ajili ya kusimika vifaa, mitambo na mashine kubwa za mionzi yani LINAC umeisha kamilika. Hatua inayofuata ni kusimika vifaa hivyo ambavyo tayari vimeshapokelewa hospitalini hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, mojawapo ya banka hizo ndio itaweka mashine hiyo ya LINAC ambayo ni mara ya kwanza kufungwa Tanzania. Aidha, huduma za kutibu saratani kwa njia ya dawa za chemotherapy imeanza na hivyo wagonjwa wanaohitaji tiba ya aina hiyo hupewa.
Mheshimiwa mwenye swali naona alikuwa kidogo amejisahau. Mheshimiwa Rashid Abdallah, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na masuala ya naibu waziri, majibu masuala ya naibu waziri, nitakuwa na masuala mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, makundi ya Watanzania ambao wako Ocean Road kusubiri matibabu ya ugonjwa hatari wa saratani, wagonjwa hao ukifika pale Ocean Road utatoka na machozi. Mheshimiwa Naibu Spika, daktari hawezi kufanya matibabu kama hajafanya planning baada ya kuwekewa x-ray. Kuna mashine ya C-arm ambayo ni mbovu, haifanyi kazi, na hiyo ndiyo ambayo inamfanya daktari hawezi kujua mgonjwa huyu ameathiriwa kiasi gani. Je, ni lini wizara itachukua hatua za dharura na za muhimu kabisa kuweza kuhakikisha mashine hii inafanya kazi? Swala la pili, wapo watumishi katika kitengo cha saratani ambao anaitwa Christopher, ambaye huyu amehamishwa Temeke, na Sefue ambaye amehamishwa hospitali ya Mana, ambao hao walikuwa na wataalamu wazuri, wamesomeshwa katika kitengo cha saratani katika mionzi. Watu hao wamehamishwa, wamepelekwa katika hospitali ambazo hawafanyi kazi wanaotakiwa kwa mujibu wa taaluma yao. Ni lini waziri anayehusika atalifuatilia swala hili ili hatua zichukuliwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Ali Abdallah, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Kwanza, hatua za dharura.
Serikali tayari imekwisha chukua hatua za dharura kufanya matengenezo ya mashine anayoizungumzia, na kwa maana hiyo hapa ninapozungumza hakuna mashine hata moja ambayo haifanyi kazi pale Ocean Road. Lakini sambamba na hiyo, serikali kupitia agizo alilotoa Mheshimiwa Waziri wa Afya mara ya kwanza tu alipoenda kujitambulisha kwenye hospitali hii, imetenga shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kukamilisha ununuzi wa mashine ya LINAC, yani linear accelerator pamoja na CT simulator ambayo inapanga utaratibu wa matibabu ya saratani kwa wagonjwa. Na majuzi hivi bilioni 2.5 zimeahidiwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ajili ya kuanza mchakato wa ununuzi wa mashine hizo. Hivyo ile kero anayoizungumzia Mheshimiwa Rashid Ali Abdallah ya matibabu sisi tunaifahamu, na Mheshimiwa Waziri alitoa machozi mara ya kwanza alipokuwa pale na ametoa maelekezo ambayo tunayatekeleza. Swali la pili kuhusu hawa watumishi waliohamishwa. Ni kweli walihamishwa, lakini walihamishwa kwa taratibu za kiutumishi, na sisi swala hilo tunalifahamu na tayari tumechukua taratibu za kuunda kamati maalumu ambayo inachunguza kama walihamishwa kwa fitna ama walihamishwa kwa taratibu za kiutumishi ambazo zilifuatwa. Na kwa maana hiyo, kama itabainika kuna matatizo yalijitokeza, tutachukua hatua za kuwarudisha, lakini kuondoka kwao pale hakujaleta upungufu wowote wa matibabu katika hospitali ya saratani ya Ocean Road.